Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wasafi TV haikuwa TV tu ambayo imetegemewa na vijana walio chini ya umri ya 18. La hasha, ilikuwa ni TV ambayo iliweza kutegemewa sana na watu ambao wana zaidi pia ya umri wa miaka 18. Haikuwa tu watu ambao ni underground I say, pia watu ambao walikuwa ni maarufu na ambao walishawahi kupita kwenye vyombo vingine vya habari nchini Tanzania, wengine mpaka nje ya mipaka ya Tanzania pia walitamani sana kukaa karibu na Wasafi TV. Kitu kikubwa ambacho kimeweza kujitokeza jana tu kilikuwa ni hiki hapa. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya WCB ambaye pia ndiye CEO kwa jina la kizungu zaidi aliweza kupandishwa kwenye stage akiwa pamoja na moja kati ya watu ambao pia walipewa nafasi ya kuwa waongeaji kwa wakati ule pale, akaweza kutambulisha na kuambia watu ya kuwa anashukuru sana kwa kuweza kupata nafasi ya kuwa pale, lakini kikubwa zaidi ni kwamba pia hii TV ya Wasafi inaenda kuanzishwa muda sio mrefu. Wakati anaongea kwa wakati ule, aliwahakikishia watu baada ya saa 1 ifikapo tu hiyo TV nayo ingeweza kuruka hewani. Bill Harris Billion hapa ndani ya Mwendokasi TV. Nikaona ngoja nikupe baadhi ya vitu ambavyo vitafanyika ndani ya Wasafi TV na ni watu gani ambao wanaweza kaja kavisimamia. Usitoke mbali na sisi, ungana nasi of course, Bill Harris Billion hapa. Unafahamu Zamaradi Mtetema, moja kati ya waigizaji maarufu sana Tanzania na moja kati ya watangazaji ambao walisha kupita katika vituo mbalimbali, na moja kati ya hao ambao waliweza kupitia katika hivyo vituo, Zamaradi Mtetema ni miongoni mwao, na ameweza kufanya kazi katika moja ya kituo kikubwa zaidi Tanzania. Hiki nadhani huenda ulishakisikia, but ni miongoni mwa kampuni mojawapo iliyoko ndani ya Clouds Media Group. Zamaradi Mtetema atakuwa anashikilia kipengele cha filamu ambazo zitakuwa zinatokea Tanzania, ili mradi tu kuhakikisha ya kuwa filamu pia za Tanzania zinapata nafasi kubwa ndani ya TV hii ya kwetu ya Wasafi TV. Lakini kama haitoshi pia ni kwamba Wasafi TV imeweza kulenga kitu kikubwa zaidi ambacho ndicho cha muhimu zaidi kwenye ulimwengu wa sanaa Tanzania, ni kusapoti vipaji vya watu ambao ni wa Tanzania. Haitokuja kutoa nafasi kubwa kwa mjibu wa kile ambacho kiliongelewa na the CEO Diamond Platnumz Chibu D, of course anamuitaga Simba. Amesema ya kuwa itakuwa inatoa nafasi nzuri na iliyo kubwa zaidi ya kupromote vipaji vya watu ambao wako ndani ya Tanzania na si nje ya Tanzania. Japo hakumaanisha kuwa walio nje ya Tanzania hawatopata nafasi ya kuweza kuonesha vipaji vyao ndani ya Wasafi TV, bali alijaribu kuweka msisitizo ya kuwa hii ipo kwa ajili ya kusapoti na kuinua vipaji vya watu ambao wako chini, hawakuwahi kupata nafasi ya kuweza kuonekana katika kampuni zingine ambazo zinajihusisha na media, hasa hasa nikijaribu kumaanisha vyombo mbalimbali ama vilivyoko chini ya umiliki wa mtu binafsi ama vilivyoko chini ya umiliki wa serikali. Amelenga kuinua vipaji vya watu. Kizuri zaidi ni kwamba tayari chaneli hii imeweza kuonekana katika moja kati ya ving'amuzi vikubwa Tanzania. King'amuzi hiki kinajulikana kama king'amuzi cha Azam. Kupitia channel namba 122 Wasafi TV pale inaweza kuonekana na unaweza ukaona kila kitu ambacho kinaendelea kufanyika pale. Kuna baadhi ya vitu ambavyo watu walidhani kwamba havitoweza kuja kufanyika kupitia Wasafi TV, lakini Diamond Platnumz ameweza kuthibitisha ya kuwa hii imelenga kuhakikisha kwamba inainua vipaji vya Tanzania. Lakini swali kubwa ambalo Bill Harris Billion kupitia hapa Mwendokasi TV nataka nikuache nalo. Je, unafikiri kutokana na idadi kubwa sana ya Watanzania ambao wamejaliwa kuwa na vipaji tofauti, ni kipaji gani ambacho kinaweza kupata nafasi ya kuinuliwa zaidi ya vipaji vingine? Ama unahisi kila kipaji kinaweza kupata nafasi sawa na kingine? Hiyo sitaki kujua. Of course, Bill Harris Billion ndo majina yangu. Karibu na endelea kukaa karibu na Mwendokasi TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kila ambacho Mwendokasi TV imelenga kukupatia. Next time with me Harris Billion.
Ili Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.